Niliyochangia kwa maandishi ambayo na Mheshimiwa Waziri ameurejea hapa, ni kweli nilihoji kwamba taasisi 16 ambazo zinaunganishwa na 6 na 4 zinafutwa, na maamuzi haya ameyarejea pia kwenye hotuba yake ibara ya 29 na ya 30, lakini na kamati nayo pia katika ibara ya 241. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya hapa ni moja. Waziri amefuta na ameunganisha mashirika wakati mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo hauwezi ukafuta mashirika alafu tena ukasema kuna mchakato bado unaendelea. La pili, mashirika haya ya umma yalianzishwa na bunge hili kwa sababu zilizokuwepo muhimu. Hayawezi kufutwa nje ya bunge hili bila kuelezwa sababu hizo muhimu zilizopelekea kufutwa. Lakini la tatu, ukifanya maamuzi ya kuyafuta mashirika haya alafu baadaye ndio ukaleta sheria hapa bungeni, bunge hili liliizie kufutwa kwa mashirika hayo kupitia sheria zilizoanzisha mashirika hayo. Kama bunge likikataa maamuzi yako hayo ya kubadilisha sheria, na wewe tayari umeshautangazia umma kwamba mashirika hayo umeyafuta au umeyaunganisha, alafu bunge likaja kukataa. Kwa hiyo hiyo naiona kabisa kwamba ni kuingilia mamlaka ya muhimili wa bunge serikali, kwa sababu haikupashwa kufanya hivyo, ilipashwa ianze mchakato mwanzo, halafu sasa ije hitimishie na kufuta au kuunganisha.
Aya.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nyingine ninayoiona hapa ndio hiyo ambayo nimemaliza kuitaja kwamba huku waziri anatueleza kwamba wizara zile bado zina mchakato sasa wa kuanza kufuta hayo mashirika na kuyaunganisha kwa mujibu wa sheria. Sasa kama ilikuwa ni machua kiasi hicho, yeye hilo tangazo aliloleta kwa umma lilikuwa linahusu nini, huku akijua kwamba mawaziri wa kisekta wanaohusika na hayo mashirika bado hata hawajahitimisha, na pengine yawezekana hata wao wakampinga maamuzi yake. Kwa mfano, huwezi ukafuta shirika la EPZA ukaunganisha shirika la EPZA ukaunganisha na TIC.
Aya, asante sana.
Sasa haya yote Mheshimiwa Spika, lazima tuambiwe kwa kina kama bunge, tufikie maamuzi ya kufuta kwa pamoja yasifanywe na waziri.
Aya, umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka.
Na kama hata sitapata majibu sahihi, nitaondoka na mshahara wa waziri na sitaurudisha.
Kanuni ya 122 haitakuruhusu kuondoka na mshahara wa waziri, lakini utaweza kuondoka na shilingi moja. Waheshimiwa wabunge, ili tuliweke sawa isije ikaonekana kwamba ametoa hoja nyingi kwenye jambo ambalo kanuni inataka jambo moja mahususi. Sasa yeye aliita mambo, lakini ukimsikiliza unagundua ni mifano ya hoja moja tu ya kufuta mashirika ya umma. Kwa hiyo nimeona nilifafanue hilo. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kwanza katika hoja yake Mheshimiwa Luhaga Mpina amekubaliana na uamuzi wa serikali kimsingi. Naomba nimnukuu. Anasema hivi, ukurasa wa 3 wa hoja yake: kwa muda mrefu tumekuwa tukishauri serikali kuunganisha au kufuta baadhi ya mashirika na taasisi za umma ambazo zina majukumu yanayofanana na kuingiliana kiutendaji, yanayojiendesha kwa hasara na kutegemea ruzuku ya serikali. Kiujumla sina tatizo na uelekeo huo wa serikali. Kwa basically kwenye hoja yake ameunga mkono uamuzi wa serikali. Sasa nije hoja yake ya pili.
Sasa ngoja ngoja. Kwa nafasi hii haumjibu hoja, haumjibu mchango aliochangia. Kwenye ngazi hii unajibu hoja yake aliyoileta wakati wa kushika mshahara hapa. Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hoja yake kwamba tumefuta nje ya utaratibu, kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, tumezingatia sheria. Lakini pili, kufuta haya mashirika na kuunganisha ni mchakato. Kwa tangazo ambalo nilitoa kwa niaba ya serikali, tulizielekeza mamlaka husika zianze mchakato wa kuunganisha na kufuta mashirika haya kwa kuzingatia sheria ambazo zimeanzisha mashirika haya. Kwa hiyo ni mchakato ambao unaendelea, ndio maana kama ni TIC ipo, ndio maana tumetambulisha watu wa TIC na EPZA. Moja ya mashirika ambayo yanaunganishwa ni TIC na EPZA, bado zinaendelea kufanya kazi mpaka pale mchakato wa kisheria utakapokamilika. Kwa hivyo ni tangazo la kufuta kwa kuzingatia mchakato wa kisheria, kwa kuzingatia sheria ambazo mashirika haya yameundwa nazo. Mheshimiwa Spika,
Kwa hivyo mashirika hayajafutwa.
mashirika hayajafutwa, ila serikali imetangaza Mchakato kuyafuta kwa kuzingatia sheria ambazo zimeundwa. Yatafutwa pale ambapo sheria husika zitakuwa zimebadilishwa ama kuwekwa vinginevyo.
Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aeleze ukweli. Ukisoma ibara ya 241 ya kamati inayomsimamia inasema wazi kwamba wizara hii imefanikiwa kufuta mashirika matatu na kuunganisha mashirika 16. Kwa hiyo aseme ukweli kama anarekebisha matangazo lake na mantiki ya tangazo lake kwenye umma lilikuwa ni nini? Kama serikali bado ina mchakato, alitangaza kufanikisha nini? Na kama nilivyosema Mheshimiwa Spika kwamba leo hii watumishi umewaambia kwamba shirika lao linafutwa, alafu unasema morali ya kazi itakuwepo. Shirika kufutwa inategemea aidha utahama au utapelekwa wizara gani.
Mheshimiwa Mpina, kwenye ngazi hii hautoi tena maelezo mengi ya kiasi hicho. Wewe kama umeridhika na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri unasema umeridhika, unakaa. Hukuridhika, tunasonga kikanuni kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa mwongozo wako, na sasa niwaombe sana wabunge wenzangu waniunge mkono hili jambo tulijadili, ili mwisho wa siku mimi niondoke na huu mshahara wa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili niweze kuondoka na shilingi ya Mheshimiwa Waziri.
Haya, hoja yako haijaungwa mkono. Haya, waheshimiwa wabunge, wewe umesimama baada, hata hivyo uko peke yako, kwa hivyo hoja haijaungwa mkono.
Spika, mimi siungi mkono hoja ya Mpina. Mimi ni mwenyewe nataka kushika shilingi.
Haya, asante sana. Sasa ngoja hilo la kwako la baadaye kidogo. Mheshimiwa Mpina, hoja yako imeshafungwa, hakuna mbunge amekuunga mkono, kwa hivyo tunaishia hapo, tunasonga mbele.